Tabora, karibu Toronto.
Shehe wa mkoa wa Tabora Ibrahim Mavumbi akiongoza sala ya pamoja iliyofanyika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi manispaa ya Tabora, anawakumbusha waumini kuendeleza amani iliyopo pamoja na matendo mema waliokuwa nayo wakati wa mfungo wa Ramadhani.
Tunaamini kwa mafunzo yote ambayo tumeyapata ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani tumetakasika. Man asallahu yawmal idi fakannama asahu yawmal waidi, yoyote mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya leo anafananishwa na mtu ambaye amemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ambayo watu watafufuliwa kwa ajili ya hesabu zao. Ni waombe Waislamu wa mkoa wa Tabora tuitumie siku ya leo kusaidiana, kuhurumiana na kupendana na kupatanisha magomvi kwa kila mtu ambaye alikuwa amegombana na mwenzake.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian anawakumbusha kuwa mabalozi katika zoezi la sensa ya watu na makazi pamoja na anwani ya makazi.
Niwashukuru kwa ushirikiano mkubwa mmeendelea kunipa. Najua wanatabora ni watu wakarimu, basi tukasherekee kwa kukaribishana, tukale kwa pamoja, lakini vile vile tuwe na amani. Najua tuna mambo mengi yako mbele yetu. Kuna sensa ya watu na makazi ambayo kama mnavyojua mwezi wa 8 ndio itafanyika, lakini kuna zoezi zima la anwani ya makazi ambayo tunatakiwa tarehe 20 sote tuwe tumemaliza. Yule ambaye hana namba kwenye nyumba yake na kile kibao hakikishe basi tunaweka, lakini namba za mitaa na sisi tunahakikisha kwamba tunaweka majina katika barabara na mitaa yetu. Tutaendelea kushirikiana nanyi katika kila heri ili Mwenyezi Mungu azidi kutupa baraka kama mkoa wetu na kwa nchi kwa ujumla. Tusiache kuiombea nchi yetu amani.
Kineno Mapolu na Isa Huseni ni miongoni mwa wakazi wa manispaa ya Tabora wanaiomba jamii kuendeleza amani na unyenyekevu kama ilivyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tuwe watulivu, tuwe wanyenyekevu kama jinsi ambavyo tulivyokuwa wanyenyekevu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Basi baada ya kuisha Ramadhani isiwe sababu ya kufanya maasi.
Yale tuliyofanya mwezi wa Ramadhani sasa ndio yaanze kuonekana matokeo yake hivi sasa. Darasa tulizosoma, mazoezi tuliyofanya kufunga na kusali kwa wingi, tulikuwa tunasali usiku kucha, mchana kutwa, kila mtu msikitini, kila mtu katika ibada ya namna mbalimbali. Sadaka tulikuwa tunatoa sana. Kwa hiyo tuendelee kutoa katika hii miezi mingine kuanzia leo hii na kuendelea, ili tuonekane tumefikisha ile lengo la Mwenyezi Mungu alituahidi na kukusudia kuleta ifunga ili watu waweze kuwa wacha Mungu.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.